ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Naitwa Frank Mdimi, ni mkuu wa kanda ya Ziwa wa Tume ya Ushindani FCC.
Umbrella. Banda lao likiwa limepambwa kwa vitambaa vyeupe lakini pia vya bluu.
Tume ya Ushindani ni chombo cha usimamizi wa uchumi wa soko ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003 na majukumu makubwa ya aina tatu.
Ukifika hapo basi watakuhudumia kwa uzuri kabisa, wakiwa wamejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba basi unapata huduma stahiki, elimu ya kutosha, maswali yote yanajibiwa pale. Karibuni sana, karibuni sana wananchi, tuendelee kutembelea mabanda yetu ili ruksa kuzurura kote,
Majukumu mawili yako chini ya sheria ya ushindani na haya ni majukumu ya kusimamia misingi ya ushindani katika uchumi wa soko, na jukumu la pili ni kusimamia masuala mazima ya kumlinda mlaji katika soko la Tanzania, kwa maana ya kwamba kusimamia haki na wajibu wake pamoja na vitendo vyote hadaifu na potofu au kandamizi vinavyomwathiri mlaji wa Tanzania.
lakini usisahau kutembelea sehemu ambayo itakupa fursa kuweza kuona ngamia moja kwa moja, farasi, simba kwa ndugu zetu Kasa Zoo wako hapa. Unapata nafasi ya kumwona simba moja kwa moja, simba mnyamapori, lakini zaidi ya kuweza kumpanda farasi kwa gharama nafuu kabisa, lakini zaidi ya kumwona mamba Kasa Zoo wako nyuma kabisa mabanda yetu haya, kwa nyuma kabisa mashariki ya burudani, basi sogea kule mbele kabisa, jirani kabisa na hivi ilipo mabanda ya Pepsi, kuweza kukutana na ndugu zetu wa Kasa Zoo, watakuhudumia kwa uzuri zaidi.
Mlaji ni nani? Mlaji ni mtumiaji wa mwisho wa bidhaa na huduma katika soko. Na eneo la tatu ambalo ni jukumu la FCC ni kudhibiti biashara ya bidhaa bandia kwa mujibu wa sheria ya alama za bidhaa ya mwaka 1963 iliyorekebishwa, na hiyo ndiyo sheria mama ya kudhibiti biashara ya bidhaa bandia katika soko la Tanzania bara. Ulinzi wa miliki bunifu na udhibiti wa bidhaa bandia kwa ujumla wake ni swala lililo ndani ya mipaka ya nchi. Kwa lugha ya kitaalamu wanasema ni territorial. Kwa hiyo kwa soko la Tanzania bara, sheria hii ndio inayolinda au inayodhibiti biashara ya bidhaa bandia. Katika maonesho haya ya 18 ya wafanyabiashara ya Afrika Mashariki yanayoratibiwa na wenzetu wa TCCIA, ni kwamba FCC imekuja kwa ajili kwanza ya kutoa elimu kuhusu walaji wana haki na wajibu gani katika soko, lakini vile vile wafanyabiashara wana wajibu gani wanapofanya uzalishaji kuzingatia masuala mazima ya miliki bunifu pamoja na kuepuka kuwa wahanga wa bidhaa bandia. Na vile vile makampuni ambayo yapo pia yanaelimishwa kuhusiana na mahitaji ya kuzingatia misingi ya ushindani kama ambavyo tumeainisha katika perushi pamoja na mabango mbalimbali ambayo tumeyaweka hapa. Lakini pia kwa upande wa walaji wanapata fursa ya kujifunza pia namna gani watatambua vile viashiria vya bidhaa kwamba hii inaweza ikawa ni bandia au isiyofaa katika soko. Kwa hiyo nisinunue kwa sababu tu nimeiona, bali nichukue hatua zaidi ya kukagua ili isije ikawa ina madhara kwangu pale nitakapo.
Nimefika banda hili la FCC, Fair Competition Commission, kwa maana ya watu wanaoshughulika na bidhaa bandia ndani ya nchi yetu, na nimepata elimu na pia nikaona kwa macho bidhaa zenyewe. Sasa mimi kama kiongozi naitwa Neema Edward Ngobela, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania wilaya ya Ukerewe. Nimekuja kutembelea mabanda haya kwa maana ya kujifunza, kwani ni moja ya kauli zetu mbiu za Chama cha Mapinduzi kwamba nitajielimisha kadiri ya uwezo wangu na kusaidia wengine kwa maslahi mapana ya taifa. Kupitia FCC, ni shauri sasa waweze kufika maeneo mbalimbali, hasa maeneo yaliyoko chini kwa wananchi, maana uhitaji mkubwa na bidhaa nyingi zinawaendea wananchi wetu walioko chini.
Jamani, naendelea kuwakumbusha kwa wale ambao mlikuwa mnauliza mfuko wa bima ya afya, wenzetu banda lao liko wapi NHIF? Naendelea kuwakumbusha wale wote ambao mlikuwa mnauliza kwamba mnawapata wapi, hawa ndugu zetu wako hapa toka siku ya mwanzo kabisa tunapoanza maonyesho haya, na banda lao lipo laini ya chini kabisa kwenye mabanda yaliyopo chini hapa.
Basi niwaombe wao kama ofisi waweke utaratibu wa kuwafikia wananchi kule vijijini ili wapate elimu juu ya bidhaa sahihi na bidhaa feki.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.